Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u amepewa muda wa siku 14 kuwasilisha bungeni taarifa kamili kuhusiana na kodi zilizofutiliwa mbali au kupunguzwa na serikali kwa watu na taasisi mbalimbali kutoka Januari mwaka 2018. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah anasema hatua hiyo inalenga kuangamiza zimwi la kutoheshimu sheria na matumizi mabaya ya serikali. Anavyoripoti Duncan Khaemba, hatua hii bila shaka itazindua awamu nyingine ya malumbano baina ya utawala wa Rais William Ruto na ule wa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
Rais William Ruto sasa amehamishia vita dhidi ya malipo ya ushuru bungeni na kumkabidhi makombora jemedari wake na kiongozi wa walio wengi Anthony Kimani Ichung'wah.
I have today written to the Cabinet Secretary, Professor Njuguna Ndung'u, requesting for information on all tax reliefs, exemptions and waivers that were granted from January 2018 to date.
Kenya Kwanza inadai kwamba utawala uliowatangulia ndio ulolemaza uchumi kimakusudi.
I've asked the Cabinet Secretary to provide us with information relating to tax incentives also granted to firms or companies under contractual agreements entered into by the government of Kenya for the implementation of various capital projects during the period referenced above. I think in line with this, Kenyans also are aware that many people who are implementing capital projects, construction of roads and other capital projects, applied for tax incentives, some that have been variedly abused by the contractors, especially foreign contractors, in collusion with certain government officers.
Ichung'wah amekanusha dhana kwamba hatua ya serikali ni ya kulipiza kisasi.
We have no reason to target anybody, but we have every reason to target anybody who may have abused their office, granted themselves waivers, and not to target them for anything else, but to target them and politely request them to pay up their taxes, taxes that are due.
Pia amekanusha kwamba kuna mpango wa kupandisha kodi zaidi.
Had we asked for this information between 2017 and 2022, you would have said you are targeting people. Now we are saying we are only exercising our mandate in line with the Constitution. Therefore, we should not be time-bound to a specific time. It is a time we don't have information that we are requesting that information.
Mwishoni mwa juma, mama wa kwanza wa taifa na mamake rais mstaafu Uhuru, Mama Ngina Kenyatta, alitetea familia yake.
Na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini, hiyo sio kweli.
Aidha, Ichung'wah amepuuzilia mbali mapendekezo ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kubuni mfumo mpya wa uchaguzi kupitia kaunti. Badala yake anamtaka Raila na viongozi wa Azimio la Umoja kutumia bunge kuwasilisha hoja zao badala ya mikutano ya kisiasa.
The law in question, the law Raila Odinga purports to be rejecting, he was the architect, he was the author, and almost the drafter. Him and President Uhuru Kenyatta. They are the ones who enacted that law. The only thing the current parliament has done is to amend a very small section of that law.
I have no business with those who are doing demonstrations. Actually, I don't care. On one condition, that they keep law and order. The day they would try to break the law, the day they will try to breach peace, to incite public disorder, that is the day the full weight of the Ministry of Interior will come on them.
Bunge linarejelea vikao vyake juma lijalo. Duncan Khaemba, NTV.